Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Bao pekee la Chipukizi liliwekwa kimiani mnamo dakika 36 kipindi cha kwanza na mchezaji Mundhir Imani Muhammad kwa mpira wa pigo huru kutoka kulia mwa lango la Mlandege, mpira ambao ulishindwa kuokolewa na mabeki na goalkeeper wa Mlandege na kuingia moja kwa moja wavuni, goli ambao lilidumu hadi mapumziko. Kuingia kwa kipindi cha pili, timu zote zilifanya mabadiliko, Mlandege kutaka kusawazisha makosa na kujipatia angalau alama moja, huku Chipukizi wakitaka kulinda heshima ili kuweka matumaini ya kumaliza nafasi za juu katika msimamo wa ligi. Mara baada ya kukamilika kwa mchezo huo, tulifanya juhudi ya kuweza kuzungumza na makocha wa timu zote mbili, lakini kocha wa Mlandege alikataa katakata kuzungumza na chombo hiki, huku yule wa Chipukizi naye alikuwa na haya ya kuzungumza.
Kwa kweli kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumaliza mchezo huu dhidi ya ndugu zetu wa Mlandege. Tulikuwa tumeshinda goli moja dhidi ya Mlandege. Kwa kweli mchezo huu ulikuwa ni mchezo mgumu, mchezo wenye ushindani kwa sababu tunafahamu Mlandege ni moja ya timu kongwe na moja ya timu ambayo inakuwa na malengo katika kila ligi, msimu wa ligi unapofika. Na kwa kutokana sasa hivi msimu wa ligi wao ndio wanaongoza ligi. Na sisi tumetokea katika mechi ya kwanza ikiwa tumeharibu dhidi ya Junguni. Pamoja na kwamba matokeo yalikuwa mabaya, kwa tulijipanga ili kusudi tuweze kupata matokeo katika mchezo huu wa leo. Baadhi ya mapenzi wetu wamekatika tamaa na baadhi ya wapenzi wetu wamekuwa hawana matumaini na hii timu. Huu ni mchezo wa mpira wa miguu. Football is dynamic. Kwa sisi ambao tunaosoma mpira, unakuwa na mabadiliko kila wakati. Kila timu inahitaji kushinda. Ligi kuu ya Zanzibar imebadilika. Timu zote sasa hivi zinafanya usajili, timu zinajiweza, zina wachezaji walio bora, mechi zimekuwa na ushindani. Kushinda mechi ya leo, sisi ni mwito kwa wale wote walio na Chipukizi, wadau wa Chipukizi, wapenzi wa Chipukizi, ni waombe sana tuungane pamoja ili kuweza kuendeleza timu yetu. Timu hii sisi tumeikuta, tuwaeke vijana wetu hawa waliopo sasa hivi ambao new generation itapokuja nao ikute timu hii iko katika ubora wake na kuweza kushindana katika mashindano mbalimbali hapa Zanzibar.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.